Moja kwa moja kutoka katika studio zetu za hapa Columbia, South Carolina, anaongea nanyi ni Dr. Patrick Nigula. Dr. Patrick Nigula anaongea moja kwa moja nanyi kutoka katika studio za hapa Columbia, South Carolina, na kama unavyoona katika bana letu, hizi tu ni taarifa tu moja ambayo tunajaribu kuangalia ya kwamba kama mnatupata na kusikiliza vizuri, lakini katika show yetu ya leo itakuwa ni kama ya dakika 5 tu hivi ambayo itakuwa ikizungumzia na kujaribu kuangalia mtazamo wa mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 katika nchi yetu ya Tanzania ambao unaendelea duniani kote katika mabara yote 7 duniani, na katika nchi yetu ya Tanzania tumeamua kutumia njia mbadala ambayo niseme tu ya kwamba ni moja kati ya njia ambazo kama mnavyoona bana letu linavyotembea hapo chini ni kwamba COVID-19 tunaweza sema nyungu ni kweli tiba asilia. Kwa hiyo kama una maoni yako unaruhusiwa kabisa kuyaweka maoni yako katika niseme tu YouTube channel yetu kuonyesha kwamba kama kweli nyungu au tiba asilia inaweza kutibu COVID-19, mlipuko ambao umeua mamilioni ya watu duniani, na hapa katika taifa la hapa Marekani umeua zaidi ya watu nusu milioni na zaidi ya watu milioni 28 wameathirika na vidudu hivi. Lakini ukiangalia sasa katika uongozi mpya wa Joe Biden ulioingia madarakani umeweza kukabiliana na ugonjwa huu kwa karibu zaidi na kuweza kuongeza niseme tu njia ambazo zinaweza wananchi wa hapa Marekani kujikinga, na vile vile kwa mfano wameweza kuongeza uzalishaji wa chanjo na kuweza kuzisambaza kwa wananchi mbalimbali katika sehemu au niseme states za hapa majimbo, na zinaweza zinawafikia na wananchi wako katika niseme tu huo mpango wa kupata chanjo, vile vile kuwa tested na vile vile kuendelea niseme tu kufuata ushauri wa wataalamu wa kiafya duniani WHO na shirika la kudhibiti magonjwa maambukizi hapa Marekani CDC. Kwa hiyo tu ni kwamba tunajaribu kuangalia katika bara letu la Afrika, je, ugonjwa huu wa COVID-19 au mlipuko huu wa COVID-19 grafu inakwenda juu au iko katika niseme tu flat au baadaye itateremka. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ndio umuhimu wa kutoa takwimu. Niseme ni kwamba unaweza kuwafanya wataalamu wa afya na ambao wanapigana na magonjwa haya ambukizi kwa kuangalia tu ni kwamba je, zile kesi za watu wanaopimwa na kuonekana kama wana virusi hivi ambavyo baadaye vinaweza vikasababisha pneumonia au sinus infection, ambao katika bara letu la Afrika haya magonjwa niseme tu ni kwamba kwa mfano sinus infections sidhani kama ni magonjwa ambayo yanaweza kutambulika kwa haraka na kama tuna tiba niseme tu ambayo ya kuweza kutibu magonjwa haya. Kwa hiyo kama tukiwa na takwimu na tunakusanya takwimu na kuonyesha kwamba baadhi ya watu ambao wameangaliwa kama wana virusi hivi na wako katika hali gani na wanahitaji tiba ya aina gani, hiyo inaweza ikasaidia sana katika kupunguza vifo na kupunguza maambukizi katika bara letu la Afrika, hususan katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa wale ambao wanafuatilia American Swahili News, tunajaribu tu kuelimisha Watanzania jinsi na magonjwa ambukizi. Magonjwa ambukizi sio tu ya COVID au virusi vya corona, yako mengi sana, kwa mfano HIV, AIDS, pamoja na magonjwa mengine ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu sana katika hapa duniani. Kwa hiyo lakini sasa katika mlipuko huu wa COVID-19, kama tunavyozungumzia katika siku hii ya leo, na suala letu ni kwamba tupo wapi leo hii kuhusiana na ugonjwa huu. Viongozi wa afya Tanzania wako wapi? Je, wanashirikiana na mashirika ya afya duniani katika kujaribu kuokoa maisha wa Tanzania ambayo kwa sasa hivi ukiangalia tumepoteza watu wengi sana na wakaribu na viongozi wa juu sana. Katika upande wa Zanzibar, sitaki sana kujirudia, ni kwamba tumempoteza aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa serikali shirikizi niseme tu ya Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad, na vile vile katika upande wa bara tumepoteza baadhi ya Watanzania wengi sana Vilevile kwa mfano katibu mkuu kiongozi Injinia Balozi Kijazi. Kwa hiyo ukiangalia katika mlipuko huu wa magonjwa haya, ugonjwa huu wa COVID-19 ni hatari sana na umegusa kabisa katika sehemu ya viongozi wakubwa katika Tanzania. Kwa hiyo basi tukirudi nyuma tu ni kwamba tujaribu kuangalia sayansi inaweza ikasaidia vipi jinsi ya kupambana na ugonjwa huu wa COVID-19. Kama nilivyogusia katika mwanzo wa kipindi hiki ni kwamba kitakuwa tu ni kama dakika 5 kuangalia na ni jinsi gani tunaweza tukapeleka ujumbe kwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa vipindi vyetu vya American Swahili News kwa kushirikiana na Swahili Villa Online TV kutoka katika jiji la Washington DC. Kwa kumalizia tu katika taarifa hii ni kwamba Watanzania, jaribuni kuvaa barakoa, jaribuni kuepukana kwenda katika misongamano isiyokuwa na lazima, osha mikono yako na jaribu kuepuka kwenda katika shughuli ambazo zina mikusanyiko ya watu wengi katika kipindi hiki cha mwezi wa 3 kwenda wa 4 wa 5. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kushare hii video au ujumbe huu muhimu sana ambao unaweza angalau ukalinda na kukuepusha katika mlipuko wa ugonjwa huu wa COVID-19.